Kwanza nashukuru kwa mwitikio wenu baada ya kuwa tumewaita. Mimi nilikuwa nina mambo mawili makuu. Moja ni kufahamiana na nyie waandishi wa habari, kwa maana ya kwamba tumekuwa tunafanya kazi, lakini sasa hii ni nafasi mpya, siku ya 9 toka niteuliwe kuwa kaimu katibu mkuu wa TFF, kwa maana ya mtendaji mkuu wa taasisi, niliona ni vema tukutane tufahamiane. Kwa hiyo tumefahamiana rasmi kwa wadhifa wangu mpya. Lakini la pili ambalo ni kubwa ni kuongelea kuhusu ratiba, changamoto za ratiba tulionayo. Kwa mujibu wa katiba ya TFF, chombo ambacho TFF ilikiunda kusimamia ligi kuu, ligi daraja ya kwanza na ligi daraja la pili ni bodi ya ligi kwa maana ya TPLB. Kwa hiyo wao ndio wana wajibu wa kupanga ratiba za mashindano yote ya ligi kuu daraja la kwanza na la pili. Sasa ni wazi kumekuwa na sintofahamu nyingi au changamoto kwenye masuala ya ratiba, kwa maana wadau wengi kulalamikia ubadilishwaji wa ratiba wa mara kwa mara. Na mbaya zaidi msimu huu, wakati tunaanza msimu tu mpya wa ligi kuu ya Vodacom, tayari ratiba yetu imeanza kuwa na viraka kwa kutotilia maanani masuala ya kalenda ya FIFA na mambo mengineyo. Lakini wakati tunaliangalia hilo swala kwa mapana na marefu, tumekuja kugundua kwamba ratiba bado ina changamoto nyingi. Waandamizi watatu kutoka makao makuu ya shirikisho la soka la mpira miguu, shirikisho la soka Tanzania TFF, na maafisa mmoja kutoka bodi ya ligi. Nimewapa wafanye kazi ya kuipitia ratiba ya ligi kuu mpaka tarehe 2 waje na ratiba ya ligi kuu ya Tanzania ambayo haitabadilishwa mpaka mwisho wa msimu. Labda yatokee mambo ambayo yako nje ya uwezo wetu wa kibinadamu. Na nikatolea mfano hapa kwamba labda itokee mvua kubwa, maana yake mechi itaahirishwa, au litokee jambo lingine lolote lile ambalo hatupaswi kuliombea litokee, ndio ratiba iweze kubadilishwa. Sio ratiba ambayo mtu anaweza kaamka leo hii akaamua vinginevyo kwa utashi wake. Kasema hilo jambo tutalisimamia kwa nguvu zetu zote, kwa sababu bodi ya ligi ni chombo chetu, tumekipa uhuru wa kufanya kazi ya kusimamia ligi. Tunapenda wafanye kazi inayoendana na matakwa halisi ya mpira wa miguu wa nchi hii. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni mambo ya msingi ambayo nilipenda kuwahabarisheni wanahabari kwamba mtusaidie, kwamba sio kwamba tukitoka hapa tukaseme kwamba TFF yapangua ratiba, TFF yafuta ratiba. Pana, tunapaswa kuja na jambo ambalo litakizi hata yale malengo ya wadhamini wetu wa ligi. Nikatoa mfano hapa kwamba leo hii sponsors wa ligi Vodacom na wengineo wanapokuwa wanafanya mambo yao huwa wanazingatia ratiba ya ligi tuliyowapelekea. Lakini wamiliki wa viwanja wanapokuwa wanapanga ratiba zao kwa ajili ya shughuli zingine za viwanja huwa wanaangalia ratiba tuliyowapelekea. Kwa hiyo tunapokuwa tumebadilisha ratiba kwa sababu ambazo zingeweza kuepukika, tunakuwa tumeharibu mipango mingi kwa wale wadau muhimu ambao tunafanya nao kazi. Tunataka leo Azam TV akijipangia kuonyesha mechi zake za ligi kwamba tarehe fulani nitakuwa na mechi wapi, kwa hiyo maana yake rasilimali watu yangu nitaipeleka wapi, basi aweze kufanya hivyo bila kuwa na mashaka. Ndio lengo la sisi kusema tupitie ratiba hii ili tuweze kufanyia marekebisho yatakayodumu kwa msimu mzima.